Naibu wa Rais, karibu sana, karibu sana, anasalimiana na
Baada ya mkutano wa faragha wa kurejesha amani katika eneo la Pokot Magharibi, Naibu wa Rais William Ruto aliwaongoza viongozi wa kaunti hiyo katika mkutano wa hadhara katika uwanja wa makutano ambapo swala la usalama lilipewa kipaumbele. Ruto na viongozi wengine wakikashifu wizi wa mifugo ambao umesababisha ukosefu wa amani katika eneo la mpaka wa Turkana na Pokot Magharibi.
Tuweke mawazo yetu pamoja, tuhakikishe ya kwamba watu wachache katikati yetu wanaolete wizi na ukora na kusababisha maafa, hawa watu tuwaondoe, tuwapeleke jela, wananchi waishi kwa amani, tukae kama watu wa taifa moja.
Wezi ni wezi, wako Turkana, wako Pokot, wako Uasin Gishu. We need to get them out of the bush and take them to jail.
Sisi tuweze kutawala na kukaa vizuri na hao watu wetu. Na yule mtu anakataa kutawaliwa West Pokot, si anaomba ruhusa tu arudi mahali anafikiri anaenda, si ndio?
Wale ambao wameleta shida kubwa ni serikali. Utapata kwamba ile askari wenye wako upande wa Turkana wana behave kama Turkana. Hata ukisema kwamba tukujeni kwa mambo ya amani, hawataki kuja. Mara wanalia hakuna mafuta, mara wanasema sijui nini. Leo wakiamua kwamba wataweka hao watu pamoja, Turkana na Pokot ni watu wameoana.
Hata hivyo, viongozi walioandamana naye walirejelea swala la kesi dhidi yake katika mahakama ya ICC, wimbo ukiwa wa kusema kesi hiyo na ile inayomkabili Rais Uhuru zitupiliwe mbali.
Kama hiyo ya Mheshimiwa President imeisha, hii hata hii naye naunga wale walisema tunatoa amri, hiyo kesi itupwe mara moja.
Japo Bensouda ameomba kuahirisha kesi dhidi ya Rais Uhuru, ile dhidi ya Ruto inatarajiwa kuendelea mwezi ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.